Hii serikali hii Kenya tumepatia serikali ijenge. Mtu mwenye opposition, mtu kama Fred, mtu kama Kalonzo, mtu kama Riggy G hana uwezo wa kuguza any land ya serikali anze kufanya maendeleo hapo. Ajenda kubwa ya opposition ni kutoa Kasongo juu yeye ndio the biggest problem in our society now. Na hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa Kasongo, ajenda ya opposition ni wewe. Wewe uende home, tuendelee.
Wakenya wabarikiwe.
Mimi nimepiga hesabu yangu na huwa nasema hivi, tukiweka Kalonzo, ndio hiyo Kalonzo, tuanzie Kalonzo. Kalonzo unajua ame work, alikuwa MP, amekuja Kalonzo amefanya kazi, lakini Kenya alipeleka kwao ni nini?
For the rest of his life.
Jela. Tumeacha huyo sasa huyo hawezi qualify ku vie for presidency juu asha fail. Tutoke kwa Kalonzo, turudi kwa nani? Riggy G. Riggy G asha fail. Riggy G tunampenda.
Ako impeached, hata hawezi kuwa ballot.
Riggy G tunampenda.
Kwa mdomo kwa mdomo
Tunaomba atusupport sisi kama jamii ya Omogusii, tusonge mbele na Matiang'i. Riggy G yeye bado, kama tunataka ku make Kenya great, hatutafuti politicians. Let's security. Muliona kwa security mambo alifanya? Hakukuwa na hongo ya ufala ufala. Sababu walienda nyasi.
Waliinua.
Waliingia nyasi.
Akafukuza ma Nigerians.
Wakamgeuzia mambo ya Ayala. Mambo ya Ayala, kama wanajua Okengo ako na makosa, wamuarrest. Wache kutuambia mambo ya Ayala Ayala, wache upuzi. Matiang'i asha qualify. Na if we are ready to make Kenya great, we must be ready to choose a leader, not a politician. Turudi hapa Kisii. Kisii, our governor Simba Arati, tulikupenda, hatukupendi sahi, lakini tulikupenda. Kitu ya kwanza ukiingia kwa hiyo kiti, Arati alifire 13 1000, let me confirm. Arati alifire that wale ma ghost workers wenye walikuwa 1314. Wakati alifire hao ma ghost workers, yeye alitangaza eti wame nini, eti tumewashika na tunawafire. Kutoka hiyo siku hawajai tuambie ni results, hawajai tuambie watu walienda ama bado wako. Lakini juzi wakilipa watu wengi, kuna watu walikufa kama nani, let me confirm those people. Kuna watu walikufa, I wish ningekuwa nimezilist, but bado wako kwa payroll hapa Kisii, na hiyo ni kitu iko na bado inaendelea, wako kwa payroll.
Dead people are earning money.
Earning money. Mtu alikufa lakini ana earn pesa. Kama tunafikiria ku make Kenya great, kama tunataka kuweka hii Kisii kuwe great, we are not ready to choose such kind of leaders. So let's be firm, let's be reality. Tusiseme eti tunataka ku make Kenya great, tunataka ku make Kisii great, yet you are supporting Kasongo. Kasongo, he has failed education system. Jana amesimama amesema those protesters wenye walikuwa wanafanya maandamano, they were right. Ni serikali ili violate their rights. But wamefanyiwa nini kama hao ndo wali violate their rights? Walishika Eric Omondi, wamemulipa ama wamemcompensate juu ya kufanya hiyo maandamano? So let's be reality. Sasa tunataka maendeleo. Sisi kama vijana tumeamua, sisi kama vijana wa Kisii hatutaki stories, hatutaki wanasiasa, tunataka leaders. Na we are ready to choose leaders. I'm Calvin Kamanda, I'm an activist from Kisii Central. Thank you.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Bunge power.
Power.
Mi nataka tu nipeane habari hivi na Mheshimiwa William Ruto usikize. Ulituambia tukakuamini, ukasema watu wa chini tutainuka.
Bottom up.
Sasa imekuwa kumbe watu wa juu ndio wakuje. You told us about dynasties. Leo ndio tumeona nini yako. Hii ni habari tunakupa kwa dunia mzima. Matiang'i hakujileta Kenya, sisi ndio tulimuita kama vijana na tunamtaka because you failed us totally. Ulituambia vitu zero, unaanza kutujengea manyumba. Nani alikuambia hatuna nyumba? Unataka kwenda nani aishi huko? Hiyo ma project ni zako, you want hiyo ni unataka kuiba pesa through that. Come to back to home. Simba Arati.
Wewe ni mtu ulikuja tukakupenda sana na tukakuchagua. Umetufeli. Nyumbani nyumbani. North South nyumbani is the best.
Yaani nyumbani ninka.
Ninka.
Angefanya nyumbani kuwe great.
Ukikumbuka mkishikana na Osore Saati huko Majoe ulimwambia Ruto atuambie Wakisii wanyaliwe Eldoret, watoto alichoma, naombe msamaha wa Kisii. Sijui kama alienda akakuomba msamaha, leo hii uko nyuma yake. Alafu hii Kisii yenye unaiona ni ngumu sana. Tulikujaribu umefeli. Obonyira bwarorekanire aro. So ntobwati kende gionsi.
Onyirango twaitere.
Bono egento ogokora omwana ominto ntogwanchete, lakini yana Dagoretti oteme obogima ororo ekiagera bono manya Gusii yagosinyire nenkong'u nenkong'u.
Karagusi yakong'eire nenkong'u tokonyara
Tigari tagwanchera.
Ekero nkwarenge iga iga ebiasara abanto bakorire babwate chibesa mpaka botuko.
Besa eyio no ire nkobwate
Ongwae abegete etown ekaba 24 hour economy.
timbwati nonye fuliza limit
sahi, ire nkobwate ebesa sahi.
Bono iga inche buna eywo timbwati nonye kende, ngotara yaani konyora eribu, nkogenda ntugame
Tobwati.
emekandoka
ng'akere Nyasaye mbuya mono. Aye karwa chicontract buna okorwa, kana kwagacha genda reta abachina bago korwa gose mpaka oyo baa chicontract. Estadium nyenache nyebeke inse naende nyeimokie igoro buna yarenge, onyore chibesa, ona gotoa 500 na elifu, mbuya mono. Lakini as from next year, pack your things and leave because sio kwa ubaya, hatukuchukii, hatukuchukii, ni kazi imekuwa ngumu kwako.
ngo tutamnunulia mababu eke
Na mnataka kumsaidia hiyo kazi ikuwe light.
Hiyo kazi ningekusaidia ni kubeba tu mabagi
tume sokoni. Oh,
na enda coach.
Waleta na mtu wawili kwa wawili.
Alafu Matiang'i, ukiongea mbaya juu ya Matiang'i, sijui kama hii ni Kenya yenye huko,
yes.
Itakuwa
Ni kama ni Msudanese
because it is not about even Kisii only. Hiyo ni nini ya mwana Kenya yote wanataka Matiang'i, yaani hivyo ndio amesema. Riggy G you are our friend na bado wewe ni rafiki yetu, lakini wacha nikwambie Riggy G, saa zingine wacha tuambiane ukweli, si kwa ubaya. Kalonzo, you have been on the government na umekuwa all along even other than Matiang'i.
all along.
Na unajua mkienda kukaa hapo mkichagua Frank Velas United Opposition, nataka muangalie hizi vitu.
Done
Kalonzo, you have been there. Riggy G umekuwa hapo dio nini na nini na nini, lakini nataka niwaulize kitu moja. Vitu Matiang'i amefanya kwa hiyo miaka amekuwa 10 kwa serikali, nani ako na record hapo? Consider hizo vitu na muone ni nani hata nyinyi.
Consider, let's be reality.
Consider.
Let's be reality.
Let us be a reality.
Hiyo ni ukweli.
We must make Kenya great.
Angalia hapo.
Hapo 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 nakubaliana.
We must make Kenya great.
Kitambo pasi ya shule ilikuwa ina.